Wanazunguka wakipeana chanjo almaarufu kama chanjo ya polio, na ndiposa siku ya leo tungetaka kujaribu kukuelimisha zaidi kuhusiana na ugonjwa huu wa polio. Je, baadhi ya mambo ambayo yanaleta ugonjwa wa polio ni nini? Na hii chanjo ambayo inapeanwa pale nje wengi hawaielewi, wameuliza maswali mengi kuhusiana na hii chanjo ya polio. Je, yale maswali ambayo wewe uko nao pale nje kama mkaazi mmoja wa wale ambao pengine mtoto wako ameweza kupewa hiyo chanjo, uko na dukuduku gani kuhusiana na hayo yote? Kumbuka nafasi ipo ya kuweza kuuliza maswali yako. Pia unaweza kuwasilisha ujumbe wako mfupi pale kwenye mitandao yetu ya kijamii. Unaweza kutupigia simu ukaongea na mgeni wangu ndani ya studio moja kwa moja, atakuwa na kusikia na atakuwa na kujibia yale yote ambayo ungetaka kuyafahamu kwa kina kuhusiana na ugonjwa na chanjo ya polio. Mgeni wangu basi si mwingine bali ni afisa mmoja ambaye hapo yupo na uelevu sana wa masuala haya ya polio na anajulikana kama Mr. Rofas. Niko naye ndani ya studio hapa. Jambo vipi?
Ah, fiti kabisa.
Jambo.
Uko sawa.
Karibu sana.
Asante sana.
Right. Pengine tukianza Bwana Rofas, kwa faida ya mtazamaji pengine anakuona kwa mara ya kwanza, Mr. Rofas ni nani na anafanya kwa kitengo kipi?
Okay. Mr. Rofas, majina yenyewe full ni Rofas Kivunga Mwakina. Mimi ndio Sub County Health Promotion Officer wa Changamwe na Jomvu. Yeah.
Bila shaka. Kwa hivyo wewe ni sehemu yako ya kujadili mambo kama haya.
Sasa yeah, ni sehemu yangu hiyo kwa sababu mimi elimu ya afya hiyo ni kazi yangu wanapeana. Yeah.
Right. Na tukianza hapo kwa elimu ya afya, Bwana Rofas, kwa nini huwa mnangoja mpaka mambo kama haya ndo yako kama chonjo hivi ndo mwanze kutuelimisha? Manake wengi wanasema kwamba pengine kuna elimu ya afya kule nje hakuna.
No, mikakati watu tuko nayo isipokuwa mimi kama hapa kwenu naweza kusema leo ndio mara ya kwanza, lakini kusema ukweli kama hizi local FMs tumeingia sana.
Bila shaka.
Yeah, mimi hata nimefurahi niliposikia tu kumbe niko na TV hapa. Sema ni mzuri sana, tuje na tutakuwa tukishirikiana pamoja.
Bila shaka.
Yeah.
Alright. Kwa hivyo tutakuwa kwa mara kadha kadha tutakuwa tukishirikiana.
Yeah, tutakuwa tukitembelea, tutakuwa tukifanya pamoja.
Tukianza kabisa Bwana Rofas, kuna watu pale nje pia hawaelewi pengine hii polio huwa ni ugonjwa wa kivipi, yani anafanya kusikia tu polio.
Okay. Polio tunasema ni ugonjwa wa kupooza. Ndio jina rahisi kwa Kiswahili. Unapooza kwa sababu unaona kama vile wale watu wanatembea na zile crutches, unaona wale. Ni watu ambao wakati ule ilipoanza hawakuhudumiwa mapema. So hii, wajua shida ya polio ni kwamba ulemavu ikifika inakuwa ni permanent.
Right.
Sasa ndio unaona nafadhali ijulikane mapema ndio ishughulikiwe. Ndio unaona kama sasa ukiangalia kwenye kampeni kuna vitu vile watu tunafanya, kama labda umesikia announcement. Tunachanja watoto under 5 na pia tunafanya ile mambo ya AFP, inaita AFP, acute flaccid paralysis.
Right.
Tunajaribu kuangalia ulemavu wa mtu ambao umeanza kama kwa muda miaka miezi miwili iliyopita. Ulemavu kwa mtu yote ambaye ako chini ya miaka 14. So kwa sababu hizo ndio inaanzia kitu kama hiyo, unasikia ulemavu unaanza kidogo kwa muda mfupi, alafu usipopatia time tena mwisho itakuja kufika kwenye hali ya polio. Yeah.
Right. Kwa hivyo hii polio generally ni kulemaa.
Ni kulemaa.
Na huku kulemaa ni manake mimi najaribu ku differentiate between the two, pengine ni ulemavu ile ya kuumbwa nao ama iko vipi? Manake how will I distinguish between the two?
No. Hii inaletwa na hizo virusi. Unaona, ni virusi ambazo zitaingia, yani zitakudhuru, zitaingia kwa mwili wako, ndio zitaanza kuharibu hiyo mwili. Na hizo virusi tunasema ziko aina tatu. Tunasema kuna type 1, 2 na 3.
Bila shaka.
Unaona? So hizo ndizo. Lakini sasa kama sasa hii ukiangalia kwenye dunia ni kwamba ile type 1 na type 3 ni kama tunasema tumeiangamiza. So hata ndio tumeweka kwenye zile chanjo za kawaida tunaipeana tu in case ikitokezea.
Right.
Sasa hii type 2 nayo ndio inasumbua dunia. Hata ukiangalia kama saa hii kitu imetufanya tufanye hii chanjo ni kwa sababu hii type 2 ndio imepatikana wapi? Kutoka pale Garissa.
Bila shaka.
Unaona? Kupatikana Garissa ikawa kuna kitu watu tunafanya katika ile tunaita ukachero wetu, yani ile surveillance.
Surveillance, right?
So kwenye surveillance huwa kawaida watu tunachukua hii choo sewage. So kila wakati kuna sample za sewage watu tunapeleka. So ikatokezea Garissa kulikuwa na outbreak, tulipata case, positive cases. Mombasa nako katika pale ile ukachero wetu ikapatikana zile chembe chembe za polio zimepatikana hapo chooni pale Kibokoni pale.
Right.
Unaona? Na kule no, hatukuwa na kesi.
Lakini hakukuwa na kesi Mombasa.
Lakini sasa kulingana na sheria za polio vile tunavyofanya, ukipata kesi tunaikon, hata ikipatikana moja hiyo tunaita outbreak.
Sasa ukipatikana kama hizo chembe chembe ziko pia ni outbreak, kwa sababu inamaanisha kwamba kuna mtu tayari anabeba huo ugonjwa.
Anabeba.
Unaona eh?
Naam.
Sasa kwa hivyo inaonekana, tukaona sasa wakati ilienda kufanywa analysis ndio ikaonekana zile chembe chembe zile ambazo zimepatikana Garissa ndizo hizo chembe chembe ambazo tuko nazo Mombasa, ambazo ndio hiyo type 2. Ndio sasa unaona sasa kitu ilifanyikana, UNICEF walipokaa chini, walipoona that ndio wakasema sasa katika zile areas, kwa sababu tunajaribu kuangalia zile ziko related na Garissa, zinakaribiana, kwa sababu kutoka Garissa kuna mahali unapitia nini nini.
Naam.
Katika ile mkanda hiyo yote kasemekana watoto kwenye na hiyo riski, ndio maana ikasemekana hao wafanye nini, wapatiwe chanjo. So ukiangalia pale kuna selected counties ambazo wanafanya hiyo campaign, lakini sio Kenya nzima.
Right.
Yeah.
Bila shaka ni kama kaunti 13, miongoni mwao ni Mombasa na Garissa.
Yes.
Mpenzi mtazamaji, yote hayo ni kuhusiana na ugonjwa huu wa polio. Bwana Rufus, umezungumzia vizuri kwamba mnakwenda mnafanya surveillance yenu, mnachukua testing.
Yes.
At what interval ambao mnachukua hiyo testing?
Hizo tuko nazo, nafikia monthly huwa tunachukua hizo samples. Yeah. Zinakuwa kila kuna target ambayo tunakuwa lazima tu accomplish kwa. Kwa hivyo ukiangalia kama hapa tunakuja kama hapa chini hapa nafikia tuko na sewage yetu hapa chini tunachukua, kuna zile pale Old Town, pale State House. Hizo lazima samples tunazichukua kila wakati. Yeah.
Bila shaka.
Ndio kila wakati ziangaliwe ziko sawa ama vipi. Na hatuchunguzi polio peke yake, magonjwa yote ambayo yanaweza ikatokezea.
Bila shaka.
Yeah, at least yes.
Right. Na tukizungumzia sasa ugonjwa huu wa polio, pengine unadhani unasababishwa na nini?
Ugonjwa wa polio vile nimesema ni wa virusi, ni viral infection. Ndio nimesema hizo naziita polio type 1, 2 na 3.
Right.
Hizo ndizo zinasababisha. Lakini ambayo imeleta outbreak ndio nakwambia hiyo type 2. Unaona eh? Na tukasema kwamba hiyo type 1 na 3 ni kama almost imekuwa eliminated. Ndio maana unaona ile chanjo imebaki tunapeana hospitali, ile ni ile normal ndio tunapeana ile tunaziita bivalence eh, zile za hospitali eh. So kwa pale kwa hospitali mtoto anapata type 1 na 3. Ambayo kwenye kampeni kwa sababu tunajua hii ndio inaleta huu ugonjwa, ndio tunapeana hiyo type 2, hiyo monovalent ndio tunapeana hiyo chanjo. Yeah.
Kwa hivyo chanjo yenyewe ni monovalent ambayo mnaipeana sasa.
Monovalent ya kampeni ya. Zile za hospitali ni bivalent.
Right.
Yeah.
Na tukizungumzia sasa pengine mambo ambayo yanasababisha kuletwa kwa ugonjwa wa polio, hivi virusi vinatokea wapi? Maanake mtu anataka aelewe, nitajuaje hapa ndo kuna mazingira ya hivi virusi?
No, hizi virusi kawaida huwa zinasambaa, ndio maana zinasambaa kwenye, zinakuwa kwa mwili na wakati mwingine zinasambaa kwenye choo. Ndio maana unaona vile tunavyofanya katika hizo samples tunachukua za sewage, ndio tuangalie kama kuna watu wanazibeba na wanaziangusha chooni. Sasa kwa pale ndio zinaendelea, ndio zinasambaza hivyo.
Right. Kwa hivyo usafi ni muhimu pale kutatua mambo na polio.
Muhimu sana, muhimu sana eh. Unajua usafi nakwambia kwa kila kitu ni very very important. Yeah.
Right. Na katika tuseme vita vyenu dhidi ya polio, pengine mnahisi mumepiga hatua?
Yeah, unajua siri ya polio ni chanjo. Hata ukienda kama okay, kama unajaribu kuangalia kama wale kama ukienda kama Nigeria. Nigeria kuna wakati kama walikuwa wanafanya karibu ya kila mwezi. Sababu kipimo unaona iko nyingi. So kila mwezi walikuwa wanapeana hizo supplementary. Supplementary, supplementary. Angalau kwa sababu ile kwenye supplementary vile tunafanya ni kwamba one, tunatengeza ile tunaita herd immunity. Herd immunity kumaanisha kwamba katika pale kwenye ile mahali tuko angalau kuna kinga ambayo hata kama kuna mtoto mmoja ama wawili wako pale hawajapata chanjo, lakini wamezungukwa nao wengine.
Right.
Sasa hiyo ndio kitu tunafanya kwenye wakati wa kampeni. Tunaongeza ile kinga iwe nyingi sana kwa jamii ili tuzuie hata ikikuja inaweza ikapita ama ipite kama homa si yeah, hiyo ndio tunafanya.
Naam. Right.
Yeah.
Lakini kwa sasa hivi pengine hapa Pwani tukiangazia maeneo ambayo wewe pia unasimamia kama Changamwe hapa, hali iko vipi katika upande huo wa polio?
Yeah. Yes, yes. No, polio yenyewe tuseme ukweli hatuna cases sasa hii. Unajua ni kama vile unajua kitu kama hiyo vile tunavyosema kama chembe chembe zilionekana, tuna suspect kila mtoto kwenye that age ni kama ni suspect wa polio.
Naam.
Ndio maana tunawapatia wote, hatubagui. Yeah.
Right.
Na hiyo ndio njia nyingine ambayo tu take chances kwamba tuko sawa alafu ianze kulipuka. Yeah.
Do you feel kwamba Bwana Rufus, hii information ambayo unaitoa hapa kule nje wazazi wako nayo?
Tunawapatia kwa sababu najua in fact strategy ile tunafanya community sensitization hiyo tunaifanya all over. Hata wakati wa kampeni kwamba ukiangalia okay, tuangalia hata hii kwenye kampeni vile tulikuwa tumeipanga ni kwamba tulianza uhamasishaji. Unaona eh? Kama tulianza uhamasishaji kwa vijiji, tuna wale tunakuwa tunaita mobilizers wetu, walianza siku 3 kabla ya kampeni, kutoka tarehe 14 mpaka jana ndo walimaliza kazi.
Naam.
Walikuwa wanahamasisha watu, kutayarisha watu wapokee chanjo, juu maswali. Na ndio maana kwanza tulianza, kwanza exercise yenyewe ilianzia kwa stakeholders. So pale stakeholders tunachukua wale key people ambao wana cover hii area, tunawaelimisha, ndio kutoka pale waende kuendelea na zile baraza kwa na sisi wakati baraza kwa zinaendelea, nasi pia tulikuwa kwa mitaa.
Unaona eh? Mimi hata kama labda kama ungekuwa unanijua, nilikuwa na gari kubwa, ilikuwa na speaker kubwa sana, nazunguka nayo nakula muziki na kutangaza.
Niliona spika kubwa hivi nakumbuka.
Yes. So ilikuwa hivyo, tulikuwa na hiyo gari kubwa hapa Changamwe na tulikuwa na hiyo gari kubwa Jomvu. Alafu katika kila ward tulikuwa na timu. Tulikuwa na megaphones. Unaona eh? So watu wanaenda door to door wakielimisha watu. Unaona eh? Any challenge tuna address, watu kuwatayarisha. Hata in fact ilitusaidia sana kwa sababu wakati wa uptake haikuleta shida kwa sababu kila mtu alikuwa ametayarishwa anangojea kupokea hiyo.
Naam.
Kwa makanisa nini, kila hiyo habari ilikuwa imefika. Yeah.
Right.
Yes.
Swali la kwanza ambalo pengine wale ambao tuliweza kuzungumza nao kuhusiana na chanjo hii walikuwa wanauliza hawaelewi kwa nini mnapeana chanjo mara mbili mbili hapa.
Yeah, okay. Ndio tunasema tunajaribu kuboost ile immunity. Ile tunaita herd immunity. So tunajaza kinga kwa sababu nataka kama ugonjwa ukija mtoto akiwa na kinga nyingi zaidi haitaingia. So ni kama tuseme nini?
Naam.
Ni kama unaweka fence, yani kwa lugha rahisi, unazuia ugonjwa, unazuia usiingie kwa ile jamii. Na hata kwa bahati mbaya kama mtoto mmoja ama wawili wako pale, watakuwa wamezungukwa nao wengine. So ugonjwa utaingia.
Naam.
Hiyo ndio watu tunajaribu kufanya.
Right.
Yeah.
Kwa hivyo hakuna mambo mengine fiche pale, manake sijua Wakenya wengi na wananchi wengi wana mambo yao.
Yeah. Hakuna.
Hakuna.
Ndio maana hiyo elimu inakuwa very open, hata kuna kitu watu tunaficha.
Right.
Yeah, kila mtu aelewe na ujue ni jukumu lako angalau kutunza mtoto wako.
Right. Mpenzi mtazamaji, yale ambao tunajadili siku ya leo ni kuhusiana na ugonjwa huu wa polio ambao kampeni yake imeweza kuanzishwa na chanjo zinazidi kupeanwa. Bila shaka natumai umeweza kuwaona wakipita pengine katikati ya manyumba zetu na vitongoji vyetu kujaribu kupeana hii chanjo kwa watoto, na kuna mambo mengi ambayo yanakuja na hisia tofauti ambazo zinaletwa kutokana na chanjo hii. Nakumbuka pia nafasi uko nayo, fursa iko murwa kabisa mpenzi mtazamaji, ya kutuzungumzia hapa kuhusiana na dukuduku lako kuhusiana na chanjo hii ya polio. Baadhi ya yale maswali ambayo yamekuwa yakikuzumiza kichwa, unaweza kutupigia simu na tukaongea na wewe moja kwa moja na mgeni wangu ndani ya studio ambaye ni afisa ambaye anasimamia kitengo hicho cha elimu ya afya, atakuwa yumo hapa kujadili na kueleza ili uweze kuelewa kiundani. Iwapo pia pengine huwezi kutupigia simu, unaweza kutumia jumbe mfupi ama pia unaweza kutembelea kurasa zetu za kijamii zote ili uweze kutodondosha usemi wako na maoni yako kuhusiana na yale ambayo tunazungumzia asubuhi ya leo kuhusiana pakubwa na ugonjwa huu wa polio. Bwana Ruphas, pengine tukikuja hapo kwa hiyo chanjo ya polio, pengine mtu hajaelewa pengine athari za kukosa kupata mtoto wake kupewa hiyo chanjo ni kama ipi?
Athari, nilikwambia hakuna athari nyingine ni kupata huo ugonjwa. Unaona? Ndio maana kitu tunajaribu kuongeza, tumekwambia tuna boost ile immunity ya mtoto.
Naam.
So kama hajapata ile kinga ako chini. Alafu another thing vile nimesema, katika ile chanjo tuko nayo pale hospitali, tuko na type 1 na 3.
Right.
Unaona eh? Lakini inaleta ugonjwa ya ambayo ile polio ambayo tunapigana nayo ni type 2. So kumaanisha usipochukua hii chanjo ile kinga type 2 huna. Kwa hivyo chance yako ya kupata huo ugonjwa ile type 2 ikitokezea iko very high.
Right.
Yeah.
That's how serious iko. Bila shaka.
Yeah, hiyo iko hivyo, eh.
Na kuhusiana na sasa chanjo yenyewe pengine wengine wanasema kwamba it should be administered in a different kind of way. How do you even administer it?
Kivipi sasa? Kivipi? Which way? Sasa unajua angekuja akatuambia vipi ndio tujaribu kumsaidia.
Right.
Because ile chanjo imekuwa tu ni ile ya matone. Unaona eh? Ile tunajaribu kuangalia kama sasa hii tuna zile protocol za COVID. Unaona watu naileta watu ukiangalia tunataka mama panua mtoto mdogo tunamwekea matone. Tusigusane na mtoto kwa sababu ya mambo ya COVID.
Na mtoto.
Unaona, na wakati una administer make sure umekuwa na nini na hii barakoa.
Right.
Hiyo ndio tunafanya. Lakini administration hiyo hiyo. Wajua kuna ile polio nyingine ambayo inakuja ile ya sindano. Hiyo unajua imeweza kuwa introduced pole pole, lakini sasa hiyo tutaizungumzia baadaye.
Bila shaka. Tukikuja kuna wananchi wengi ambao Bwana Ruphas wanakuanga na statements mingi wakisema kwamba pengine hii polio vaccine iko na mambo ya side effects hapa na pale. Do we have any pale?
No, kwanza in fact polio vile tunajua polio generally haina effect, sio kama dawa zingine. Unaona eh? Wajua polio, mimi nakumbuka hata nikiadminister hii wakati wa campaign. Na wakati nilikuwa na supervise watoto, nakutana na watoto wanaambia tumekunywa soda. Unaona? Watoto wanaipenda. Hiyo nakwambia hata zile myths ambazo zinatokeza kwa wazazi wenyewe, sio kwa watoto. Hata in fact ndio mimi nasema hakuna campaign kwangu inakuwa rahisi kama polio, so long as nimepata team za kutosha. Unaona? Team zikiwa za kutosha, Mtoto hata ukicheza mwenyewe kwanza, usipokuwa careful, mtoto anaweza kunywa polio hata mara mbili hata mara tatu. Sasa ni pale tu mama mwenyewe ajue kabisa mtoto wake amepatiwa na kwa control kabisa. Ndio maana tunatumia zile mambo zile marks. Mtoto akikuja kama amepewa, utakuta kuna hiyo mark, unajua wewe umepata. Unaona? Haileti shida, watoto hawaogopi. Kitu inakuwa na shida sina chanjo zile zinakuwa kampeni zile za kudunga. Sababu hiyo hata mama mwenyewe anamhurumia mtoto, mtoto mwenyewe akiona analia. Sasa inaleta mambo mengi sana.
Right.
Yeah.
Na hizi myths and misconceptions ambazo huwa zinakuanga za polio, nyinyi mnazichukuliaje?
Yeah. No, ndio maana tunajaribu kuziaddress.
How do you counter them?
Unajua ukikuja tunakupatia facts. Unaona imetokezea wakati mwingine, okay, nachukua another model. Huyo amepata, mbona yeye hakupata? Unaona eh? Inakuja hivi. Sisi tumeenda wakati mwingine hata unajua kwa desa, wakati mwingine mimi nimefika mahali hata wao nahubiriwa. Na tunahubiriana hata pia tunaingilia bila pia tunahubiriana pia tunafika mahali score sasa nachanja mtoto ama vipi? Kwa sababu kitu important huyu mtu asione kama tumetumia nguvu, ni yeye mwenyewe aelewe. Unaona? Ndio maana sisi wakati wote ikitokezea vile tunafanya kazi kama kwenye timu. Kama kasoro imetokezea mahali, tunahakikisha tunakimbia sote mbio pale. Tumsaidie huyu. Unaona eh? Nakumbuka hata kama jana kulikuwa na kesi nyingine, naye pia kama mama aliuliza maswala akawa amechanganyikiwa. Bahati nzuri tukifika pale, sema aliuliza yule daktari wake ambaye anamhudumia. Kwa sababu hiyo information wako nayo. Alipoipata, sema basi patieni watoto. So kitu tunafanya ni hivyo kwa sababu one thing usipo address hizo myths, ile round zingine pia italeta shida.
Naam.
Sasa one this time unapata that opportunity wakati unaenda kwa ground pale, acha community wapate ile ujumbe ambaye iko, waulize maswali mpaka kila mtu aridhike kweli kitu iko na umuhimu, na inakuwa rahisi. Usipofanya hivyo inakuwa kila wakati ukienda ni shida, tunagongana.
Right.
Kama sasa unajua kuna challenge moja ambayo tunakuwa nayo, hii mambo ya social media.
Naam.
Nafikiria ukiangalia kuna so many things hapo ndani.
Right.
Mimi nilisoma, niligoogle, nikaona hii, nikafanya nini? Ndio tunaambia please, ukitaka kupata ujumbe kamili wa afya, nenda kwa mtu wa afya mwenyewe. Unajua mtu mwingine ako na sasa, unajua ukiangalia mambo ya nini ya ngine ni biashara, si ndio? Vitu zingine unazokuta labda mimi mwenyewe naweza nika create kwa sababu najua hii biashara imetoka kwako na sitaki upate na kuchafulia pale isiende.
Naam, kweli.
Na hiyo end of the day unakuta yule wa chini ndiye ataumia.
Naam.
Ndio hiyo kitu nataka tu tupatie watu ujumbe kamili ambao watauelewa, na wetu hata uko printed makaratasi tuko nayo tunapeana. Yeah.
Right. Na hiyo ni njia moja nzuri ambayo umenitajia kwamba mna counter kwa jinsi ya kuelimisha na mambo kama yale.
Yes.
Lakini pia katika line yako ya duty, jinsi ambavyo umeweza kufanya hafla tofauti tofauti ya kuhakikisha kwamba mnaeneza hii elimu ya afya, umewahi kumbana pengine na watu ambao wako na hizi myths, na pengine ulifanya nini exactly? What's your experience katika kudeal na mambo kama haya?
Nakwambia kama ile round 1 nilipata moja. Yaani ni mtu ambaye sijui kama somebody ambaye amechanga, I don't know. Kwa sababu hakuwa na base ya kujitetea. Yeye anasema anaamini Mungu.
Right.
Hiyo tulikutania pale tukazungumza, mwisho tukaona huyu kumsaidia, ngoja tupeane chanjo kwa mtoto kwa sababu mzee wa mtaa tulikuwa naye nini. Hata hivi tumweke kwa gari, tukamleta hapa Changamwe polisi. Akapatiwa chanjo, akawa cancelled. Unaona? Na mama akarudi ametulia, lakini nashukuru hii round sasa unaona vile iko sasa, alipata ile elimu akaelewa. This time hata yeye mwenyewe ndiye alipeana mtoto wa kwanza. Wale wote ambao nilikuwa na around 2 cases. Hao wote ambao walitusumbua walipopata ile elimu tayari ndio wa kwanza, hakuna shida. Mimi hata nikauliza, nilikuwa nauliza, je kule? Tumemalizana nao tayari. So ile elimu inasema wengine ni ile unachanganywa. Unaona? Uzuri ambao tulikuwa nayo hapa, useme naweza kuzungumza zaidi Changamwe, I don't know other areas. Changamwe na Jomvu. Hatukukutana na, unajua kuna ile madhehebu ambaye yako nale na ile imani kali, sio?
Naam, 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 naam.
Hatukuyapata hapa kwetu. Unakuta tu ni kitu ya mtu peke yake. Unaenda kwa kanisa kila kitu kiko sawa. Naona ni mtu peke yake na sababu zake zile ambazo amebeba za mtu kutoka. So tulipo the address this time kambe tulifanya mzuri sana.
Right.
Hata tulifurahia. Hata jana nikifunga kazi I was very sure ile kazi ya mobilization ifanywa kwa ground ilitufurahisha sote. Hata wale tulikuwa nao wametoka nje wamekuja wakafurahia style ambayo tulifanya. Yes.
Right. Kwa hivyo kwa kifupi unasema kwamba there is need ku separate religion na mambo ya medicine.
Kabisa. Kwa sababu najua kuna mambo mengine, okay, religion ni imani. Yeah, imani ya mtu tutamwachana nayo. Lakini pia tuangalie pia, unajua kuna mambo, unajua vile nasema imani hatuko level moja. Unaona hata kama unasema miujiza iko, lakini sio kila mtu ako na hiyo level ya kufanya miujiza. Kuna wengine wanaomba na mtu anavufia hapo hapo.
Kweli.
Yeah. So tuseme hivyo, kama utafanya hiyo miujiza itokezee sawa, sikatai. Lakini kama unaona nako pia, kama unaona hiyo kitu hiyo talanta uko nayo, tafadhali kuja tusaidiane tufanye kazi.
Naam.
Yeah.
Right. Bila shaka.
Yeah.
Na kufanya hii shughuli yote iweze kuwa successful, there is need for collaboration between watu kadha wa kadha. Pengine katika hii elimu ya afya huwa mnashirikiana na watu wakina nani exactly?
Sisi hapa tuseme timu yote. So, kwa unajua tunazungumza stakeholders, washikadau, ni ile stake yote ambayo iko this year. Kama sasa unaona provincial administration, huyo anasikia kama ACC1 wetu tuko naye, unaona amepanga machiefs zake, tunasaidiana machiefs tuko nao, wazee wa mtaa kwa ground.
Naam.
Alafu kuna partners pia wana partner support. Wengine unaona wametupatia nini, hata magari yao wametupatia tufanye hiyo kazi, sawa eh? Wengine hata kama vile tumefanyika this time, kuna wengine hata wametuongezea timu zao, wametoa timu wakaona hii kazi wanataka iwe successful, tukaongezewa more teams. Kwa hiyo unaona kama ukiangalia kama ile success rate yetu ukicompare na round 1, round 1 teams zilikuwa kidogo na watu walichoka na hawakufikia mahali walikuwa.
Right. Naam.
Now this time watu walipoona hiyo the gap ile tulikuwa nayo wakatuongezea. So this time kazi imekuwa rahisi zaidi. Hata achievement yetu leo inatufurahisha.
Naam.
Yeah.
Right. Na pengine sasa tutarajie nini now that pengine chanjo ishapeanwa? What are you looking forward to?
Ile tunataka wajua nini World Health Organization standards wanasema ile herd immunity iwe above 90%. Unaona? So kama chanjo katika zile target tuko nazo tumepata above 90%. Hapo tuko kwenye standard ya World Health Organization. Na vile tumeona kulingana vile tumeendelea, hiyo tunaona tumeachieve. Tuko above 90%. So tunaona at least hata tukitulia tunatulia kabisa, tunajua kuna kazi tulifanya mzuri ambayo tunajua tumesaidia watoto wetu. Yeah.
Right. Bila shaka ni baadhi ya zile mambo ambayo mgeni wangu ndani ya studio anazidi kueleza kutokana na shughuli ya chanjo ile ambayo inaendelea ya polio, na bila shaka ametutajia kwamba japo zipo dukuduku na japo zipo baadhi ya zile semi ambazo almaarufu kwa lugha ya Kimombo ni myths and misconceptions, anaweza kusema kwamba nyingi ni zile tu zinasababishwa kutokana na jumbe ambazo hazina uhakika zinazoenezwa haswa kwenye mitandao ya kijamii. Lakini tukisalia hapo kwenye mitandao ya kijamii, Bwana Ruphas, wengi wanasema kwamba hii ndio mojawapo ya challenge ambayo ina face sana medical fields nyingi ambazo kuna jumbe ambazo hazina uhakika katika kuzieneza pale. Unahisi kwamba hatua zimepigwa kujaribu ku streamline na kufilter hizi information?
Yeah, unajua ndio maana tunasema hata sasa hiyo that is the message ambayo tunasema rely kwenye health information, yani office za health. Unaona kama sasa tumesema kama the right information ile unao mtawekaga vile anapeana information awe the only person ambaye ni the right information. Naona Amoth akiwa pale, kama kuna any changes na mambo ya nini atupatie that information, na hiyo ndio tunatii.
Right.
Lakini siku ile na another source kitu kama hiyo ikitolewa pale, hata kama imetokezea wakali chini wakitengeneze kitu watume, na hiyo ndio tunaitii. Na hata wengine tunawaambia please, any information ambayo unataka ya health, enda uliza kwa kituo chako cha afya, sio imepatikana ya njiani. Yeah. Nimezipata nyingi, hata kuna nyingine kama jana nilikuwa naona hapa ati hii mambo ya chanjo ya COVID.
Yeah.
Ati ikidungwa pale sindano ikiwekwa pale iko na magnet. Sasa kama sisi tumedungwa tayari, tumedungwa hizo sindano zote, mbona hiyo kitu hata nilichukua simu yangu kaweka pale haiko kwama.
Haikukwama.
So ni vitu kama hizo. So tukasema please please chukulieni information kutoka the right office. Zingine za njiani zitatupoteza.
Bila shaka.
Yeah.
Right. Na katika sasa kuingiza serikali ndani ya shughuli ambayo mnaifanya, pengine unahisi kwamba imekuwa supportive kwa kiwango kipi?
Serikali wana support kwa sababu kama staff wale tunatumia, kama mimi mwenyewe si niko kwenye serikali, staff wengi wametoka pale, naona, alafu nao partners kama UNICEF wametoa kama tuseme ile support hii mambo ya logistics nyingi zimetoka kwa sababu hizo vaccines wao ndio wameleta ni zao, unaona. Serikali unajua pale direction hiyo direction zote standards zote wao ndio wamepeana.
Right.
So kwa hivyo kila mtu pale ako na role yake ambayo ameplay. Na kila mtu hakuna mtu ambaye ameanguka hapo.
Naam, bila shaka.
Yeah, tuko sawa.
Right. Na polio kwa sasa hivi ni japo kwamba haijakuwa hivyo sana kama COVID-19. Unajua kuna kwa sasa hivi focus sana imewekwa kwa COVID-19, si ndio?
Yeah.
Na kuna hizi diseases zingine tofauti tofauti ambazo zinaonekana kusahaulika pale nje. Je, unahisi ni jambo la kikweli kwamba pengine focus mumeipatia sana kwa masuala ya corona?
No, in fact tumefanya hivi. Hata ukiangalia mambo, hata ukiangalia vile tumejipanga ni kwamba kila kitengo, kila area inaangaliwa. Ndio unaona hata ukiangalia mambo mengine unasikia mambo ya chanjo vitu kama hizo. System imefanywa hivyo kwa sababu hakuna mtu, hatungefunga kazi zingine tuingilie kitu kimoja. Ndio maana tukaweka system, wale wachache wafanye hii na wale wengine waendelee hivyo. Sasa hata ukienda hospitali kuna wagonjwa kwa admitted, so wanaoshughulikiwa. Sawa. Ukienda kwa mimi zingine tunafanya.
Unaona? Na department ya COVID pia class iko kazi inaendelea. So ni kujigawanya tu, ile numbers tuko nazo tunahakikisha kila mtu amepata huduma yake.
Right.
So hakuna huduma ambayo imeanguka hospitali. Kila kitu kinaendelea.
Bila shaka.
Yeah.
Na mmoja akaweza kuuliza Bwana Ruphas kwamba kuna ile hali kwamba tuliweza kuona muko na msukumo wa kutaka watoto wetu waweze kupewa chanjo ya polio, lakini hii chanjo ya COVID-19 hata haijafika mashinani, wengi hata hawana clue itafika lini. Kwa nini hali kama hiyo?
No, hata hiyo in fact COVID hata in fact tumeanza sensitization nayo. Wajua tulianza katika, tulikuwa tumeweka phases. So kila phases zilikuwa na cohort yake. Unaona eh? So kama sasa tulikuwa ile cohort ya kwanza ilikuwa ni tulikuwa tumeanza mambo ya nini ya healthcare workers, uniformed, walimu, si ndio? Mapasta, si ndio?
Naam.
Kaweka hapo. Plus ndio hiyo ndio ilikuwa phase 1. Lakini wakati data ilionekana kwamba vifo vinaonekana ni watu kuanzia miaka 50 na kwenda juu, ndio tukaweka ile mambo ya ile age ya 58 and above pia tukaweka kwenye cohort number 1.
Number one, naam.
Na sasa hivi vile tunavyofanya ni kwamba hivi round 2 wanaendelea kumaliza wale walipeana, kama mimi nimemaliza zangu. Unaona sasa? So katika ile next cohort sasa ambayo inakuja sasa wata identify kwa sasa kuna vaccines zinakuja anytime, zikifika tutajua tutaanza na group gani.
Naam.
Yeah.
Kwa hivyo it's a matter of wait.
Anytime, hata anytime, labda kesho utasikia maybe wewe kwenye cohort yako huko utaenda kupokea chanjo. Yeah.
Right.
Yeah.
Kwa hivyo zile sehemu za wananchi kwamba pengine hii nyingine kwa sababu iko na pesa ndio maana mnaishikilia isifike mashinani.
Yeah. Ano. Mimi nimekwambia hata hakuna chochote, hakuna tukisema ati pesa ama nini. Ile support mtu anapewa ni ile, unajua mtu umemwamsha asubuhi, akae mahali akunywe chai, hata nafikia yule amefanya, kwa sababu nakwambia hapa, uliza kuna wengine ambao wamekuja kwa waulize wamepata pesa ngapi mzuri waringe nayo. Ile tuna support, umerauka, umevunja kazi zako, umefika pale, umetumia tikiti yako, angalau ukunywe kikombe ka chai na urudi kazini kwako uendelee. Si kitu kikubwa.
Right.
Yeah, motivation tu.
Right.
Yeah.
Safi kabisa. Mpenzi mtazamaji, kumbuka tunajadili na tunadadavua hili swala la ugonjwa wa polio, haswa kwenye chanjo ya polio na kampeni ya polio ambayo inaendelea kupeanwa pale nje kuhusiana na katika ile mikakati tu ya kuhakikisha virusi hivi haviwezi kuwafikia watoto wetu, na takriban watoto 300 ama milioni 3.5 ndio idadi ile ambayo serikali iliweza kupania kupeana chanjo hiyo. Na kumbuka yote hayo yanafanyika wakati ambapo bado tuko na COVID-19. Atakuwa anakuja na tueleza jinsi pengine wanaweza kupeana chanjo hiyo na balance between COVID-19 na jinsi watakavyopeana hiyo wanapeana hiyo chanjo. Ndio baadhi ya mambo ambayo tunajadili hapa ndani ya studio, na itakuwa vyema kabisa mpenzi mtazamaji ukizungumza nasi kupitia nambari unayoiona hapo. Iwapo utachagua kutuma ujumbe itakuwa bora zaidi. Pia ukitupigia simu ukaongea na mgeni wangu moja kwa moja hapa, uweze kuuliza yale maswali ambayo wewe unahisi ni mazito kwako kuyajibu, na uweze kupata uelevu zaidi wa maswala haya ya ugonjwa wa polio. Lakini imeweza kufikia wakati tuweze kuchukua mapumziko mafupi. Tutakapokuwa narejea, tutakuwa tunazungumza mengi zaidi kuhusiana na ugonjwa huu na chanjo hii ya polio. Kwa hivyo usiende mbali.
Niambie jina lako. Huyo mwenye ana mix aache mchezo bana. Nana mix.
Naam, bila shaka mpenzi mtazamaji, nafahamishwa kwamba tutaweza kuchukua mapumziko hapo baadaye, lakini kumbuka tunavyosubiri kuchukua hilo pumziko, nimekujuza kwamba nafasi ipo nasi ya kusema nasi hapa kupitia nambari unayoiona chini ya runinga yako hapo kuhusiana na ugonjwa wa polio ambao tutakuwa tunajadili kuhusiana na mengi zaidi kuhusu ugonjwa huo wa polio. Na mgeni wangu ndani ya studio ni afisa ambaye amefanya shughuli hii ya elimu ya afya kwa muda mrefu sana, hususan katika eneo bunge la Changamwe na Jomvu, kuhusiana na baadhi ya zile kampeni wamefanya kuhakikisha kwamba wanaboresha sekta hiyo ya afya pamoja na kuelimisha jamii kuhusiana na magonjwa tofauti tofauti ambayo yanatuathiri sisi pakubwa. Lakini tukirudi kwako Bwana Ruphas hapa kwenye swala zima la polio,
Excuse me boss, nimemaliza. Lakini kabla utoke naomba nicheki mbele.
Ah, you guy, my guy.